يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول جل وعلا: يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. أما بعد، sifa za ukamilifu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali na mali, na tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wake, na tumshukuru Allah kwa watoto, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa makazi, na tunazidi kumwomba Allah tuzidishie na tubarikie katika zile ambazo ameturuzuku. Allahumma amin. Rehma na amani zimfikie kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na masahaba zake na watu wa nyumbani kwake na wote wale waliojitahidi kufuata mwendo wake na njia yake hadi kufikia mwisho. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, popote pale mlipo, kwa mara nyingine tena tunasikia shukrani kwa muda wenu na ufahamu wenu kwa mabadiliko kidogo kwa siku ya leo kuhusu ratiba yetu. Kama kawaida huwa tunaanza saa 12, lakini kwa sababu zisizoepukika tulikuwa tunalazimika kuanza kwa mida hii ya saa 1, na ninamshukuru Allah nikisema alhamdulillahi rabbil alamin, na Allah kulipeni kwa subira na kwa usikilizaji mzuri popote pale mlipo. Allahumma amin. Naam, ndugu zangu Waislamu, katika darasa ambalo tulikuwa tukisoma, insha Allah, ili tupate faida sote na tufaidike tena kwa mara nyingine, itapita katika milango au katika vipengele ambavyo niligusia katika wiki iliyopita. Jambo la kwanza tulizungumzia ni kwamba tulikuwa katika mlango wa faraidhu salat, yani nguzo muhimu sana ambazo haziepukiki kupatikana katika sala. Bimaana unawajibika ndugu Muislamu kuzihakikisha nguzo hizo katika sala yako. Iwapo zitakosekana, basi ni moja miongoni mwa sababu za sala yako kutokubaliwa au kuwa na upungufu. Nimesema jambo la kwanza ni ania, ni mtu kuwa na nia, bidalili qawlihi ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Na swala la nia, ndugu zanguni, utalikuta katika mada zote. Yaani ukiingia katika mlango wa haji utaambiwa nguzo ya kwanza katika mlango wa haji ni nini? Ni nia. Ukiingia katika mlango wa swala kadhalika, kama tulivyoona, nguzo ya kwanza kabisa lazima mtu awe na nia. Ukiingia katika mlango wa saumu unaambiwa nia. Ukiingia katika mlango wa haji unaambiwa pia nia. Ukiingia katika mlango wa zaka unaambiwa nia. Mpaka Mtume kwa kuomba ufupi akatwambia innamal a'malu binniyat, yani yote yale ambayo mwanadamu anatenda lazima atangulize na nini? Na manuizi mazuri. Ama jambo la pili tulikuwa tumezungumzia nguzo ya pili katika sala, ndugu zanguni, ni takbiratul ihram, ambayo tunasema Allahu akbar, ile ya mwanzo kabisa, ile ikikosekana swala yake na upungufu. Kwa hiyo kila mara unaposwali hakikisha takbira hiyo ipo kabisa na umeitanguliza. Ama kipengele cha tatu ambayo ni nguzo ya tatu tukazungumzia ni alqiyamu fil fardh, ni mtu unaposwali simama, usiswali unaikaa, kwa sababu kusimama ni moja miongoni mwa nguzo. Bidalili qawlihi ta'ala, waqumu lillahi qanitin, na simameni mtakapokuwa mkiswali lillahi, hali ya kuwa ni wanyenyekevu. Inaposema kwamba mtu haruhusiwi kuswali amefanya nini? Ameikaa. Tukatoa sherehe ndefu. Inatokea mtu anataka swala amekaa kutokana na dharura fulani fulani ambazo zipo au katika swala za sunna. Ama kipengele cha nne ambayo ni nguzo ya nne tukasoma ni qira'atul Fatiha, ni mtu kusoma al-Fatiha katika sala. Mfano, wakati unaposwali kama al-Fatiha utaiacha, basi swala yako ina upungufu, hatimaye inaweza ikawa iko batila, yaani isiyokubaliwa. Kwa hiyo tukasema sura al-Fatiha lazima uzisome au uisome katika kila rakaa, hauwezi ukaiacha katika rakaa ya aina yoyote. Na naamini na hapo ndipo sehemu ambapo tulikuwa tumefikia, na ili tuthibitishe masuala haya ya kwamba mtu hana sala kama hatosoma al-Fatiha katika rakaa zake zote, iwe sala alfajiri au katika sala ya dhuhuri au katika sala ya asiri au katika sala ya maghribi au al-isha, rakaa zote lazima zitangulizwe na nini? Na al-Fatiha.
Kabla ya kisomo cha kawaida, na Al-Fatiha ikaonekana kwamba ni nguzo muhimu sana kutokana na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokelewa na Ubada bin Samit aliposema, la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitab, mtu hana swala yule atakaye swali bila kusoma nini? Al-Fatiha. Haya, kwa siku leo insha Allah tutaingia katika mlango kidogo nilipendelea kuweke wazi. Mlango huyu ni mlango wa kuhusu, je, mbona tunasikia mashehe wengine wanatuambia ya kwamba yule ambaye hatosoma Al-Fatiha hana swala? Sasa itakuwaje mfano kama niko na swali swala ya al-Isha wakati imamu yuko anasoma, kwa sababu mimi siruhusiwi kusoma na imamu, tuko sawa? Kwa sababu Allah anatuambia wa idha quria al-Qur'anu fastami'u lahu, Qur'ani inaposomwa sikilizeni. Sawa, fastami'u lahu wa ansitu, sikilizeni maneno hayo ya Allah yanayosomwa, wa ansitu, na kaeni kimya. Idha popote pale unaposikia maneno ya Mwenyezi Mungu yanasomwa ambayo ni Qur'ani, lazima uyasikie kwa makini na yaani unyamaze. Sasa Sheikh anasema itakuwaje ikiwa kwamba mimi sitosoma Al-Fatiha kwa sababu Sheikh yumsikini sala alfajiri yuko anasoma Al-Fatiha, je, mimi nisome? Kama mimi nitasoma, ina maana mimi siheshimu kisomo chake na ninaomba kusikiliza Qur'an naposoma. Hapa tunaingia katika mlango ambao utakuja kufafanua zaidi yaani masuala haya. Tunaambiwa wakati imamu yuko anasoma katika sala ya alfajiri au yuko anasoma katika sala ya maghribi au sala ya al-isha, wewe kama Muislamu unaomba kumsikiliza. Wanazuoni wa kwanza wakasema kwa sababu Allah anatuambia wa idha quria al-Qur'an, hiyo ni dalili yao. Kwa hiyo ifuate vizuri ili sio wote katika laini moja. Katika swali la kusema kwamba kuna hadithi ambayo inatuambia kama haukusoma al-Fatiha maana yake hauna sala. Ikiwa mimi nitakaa chini ya kwanza kumsikiliza imamu, imamu anasoma al-Dhalin na ifika amin, alafu anaingia kwenye swali lingine, ina maana mimi sitopata cheza kwani sitopata cheza kusoma al-Fatiha kwa sababu nafuata maneno ya Allah, ananiambia Qur'an inaposoma sikiliza na uikae kimya. Sasa ikiwa kama nitafanya hivyo, mbona hadithi nyingine huku mtu ananiambia la salata liman lam yaqra al-Fatiha, hana swala asiyesoma al-Fatiha. Ndio nisikilize sasa hapo wanavyuoni wanafafanua vipi masuala haya. Tunakubaliana sote ndugu zangu Waislamu ya kwamba wanavyuoni wamegawanyika sehemu ngapi? Sehemu mbili. Kundi cha kwanza kinasema msikilize imamu na usisomi mpaka malize. Kama ni swala ya al-isha, kama ni swala alfajiri, ina maana wewe utakuwa usomi. Wala si kweli? Kwa sababu katika swala ya al-isha na al-maghribi utakuwa umesoma katika zile rakaa mbili za mwisho, ambapo katika swala ya isha kuna rakaa mbili za mwisho huwa asomi, itabidi usome, sio? Na katika swala ya maghribi atakuwa amesoma rakaa mbili, lakini za mwisho kakaa kimya, itabidi usome al-Fatiha. Lakini swala ya alfajiri ina maana wewe hakusoma kabisa. Ikifuata maoni ya wanazuoni, kikundi cha kwanza wanasema wewe sikiliza, kwa sababu ndio vitu vimeombwa na Allah, na wana dalili yao ambayo Allah anatuambia wa idha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu, Qur'an itakaposomwa sikilizeni na ikaeni kimya. Na hadithi hiyo ni aya, ama hadithi wathibitisha hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia qira'atu al-imam, qira'atu al-imami, qira'atu al-ma'mum, au fatihatu al-imam, fatihatu al-ma'mum. Yani kisomo cha al-Fatiha cha imamu pia hicho hicho ndicho kinawakilisha al-Fatiha ya kina nani? Maamuma. Sio wote hapa kwa watu kidogo ndio Waislamu. Ina maana wakati imamu yuko anasoma, anasoma Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Sikiliza vizuri, anasema iyyaka na'budu, wa iyyaka nasta'in, bimaana ewe Mwenyezi Mungu, kwako sisi ndio tunaabudu na kwako Mwenyezi Mungu tunatarajia nini? Msaada. Idhan imamu hapa anawakilisha kina nani? Maamuma nyuma yake, sio kwamba yeye anasema iyyaka a'budu, kwako ninaabudu. Hapa hata katika sala wewe hausomi hivyo kwamba yani ni dhamiri au ni kijia mtu mmoja pale, unawakilisha kikosi ambacho kunacho nyuma. Sawa, na imamu amewekwa ili afuate. Kwa hiyo wakati imamu yuko anaswalisha al-Fatiha yake kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba al-Fatiha yake ndio ya kwako. Basi wakatoa dalili ya kwanza ni aya yake Allah subhanahu wa ta'ala, idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu, Qur'an itakaposomwa isikilizeni Qur'ani hiyo na kaeni kimya. Haya, na Allah akatuambia kwa nini la'allakum turhamun, ili muweze kupata rehema za Allah. Na wakatoa hadithi ya kwamba Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam, kisomo cha imamu ndicho kisomo cha fulani wa maamum. Na hapa tunazungumzia wakati maamum anakuwa hana chance ya kuweza kusoma. Hicho ni kikundi cha kwanza. Na ukifanya hivyo ndugu Muislamu, hamna ubaya wote, sala yako sahihi kabisa katika sala alfajiri na katika sala al-isha raka mbili za mwanzo na katika sala ya al-maghribi raka mbili za mwanzo, uko safi kabisa, kwa sababu dalili zipo na vithibitisho vipo. Ama kikundi cha pili kinashikamana na hadithi ambayo tumeisoma punde tu, la salata liman lam yaqra fatiha alkitab, hana swala mtu ambaye asiyesoma sura al-Fatiha. Akasema itakavyokuwa vyovyote, kama haukusoma sura hiyo, ina maana wewe hauna nini? Hauna swala. Sasa wakasema, wengine kwa wengine wanasema tutaheshimisha vipi maneno ya Mwenyezi Mungu Qur'an inaposomwa tuisikilize? Wakasema ni hivi, wakati imamu anasoma wala dhalin, sote tunasikia amin, imamu anapaswa kuchukua kama sekunde 10, kama yani amalia takribia, yani muda wa kama sekunde 10, ili wewe maamuma anakupa nafasi na wewe kwenye usome hiyo al-Fatiha. Kwa hivyo yeye anakuwa amesoma na wao pia wanakuwa wamesoma. Kwa hiyo ninyi wawili wote mnathibitisha hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba kama haukusoma al-Fatiha hauna sala. Kwa hiyo yeye amesoma amemaliza, ameikaa hudaina, yani kimya kidogo, alafu amekupa nafasi na wewe ukaisoma. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi sana utawakuta watu imamu akisema wala dhalin amin, hapa katikati imamu anakupa nafasi kumsikia mtu. Kwa hiyo wewe uko tayari umetimiza nguzo miongoni mwa nguzo za nini? Za sala. Kwa hiyo kitu kile ambacho kilikuwa ni chepesi upande wako ukashikamana nacho na ukajitahidi katika maisha yako kutumia, basi hauna ubaya. Hii ndio elimu ya Uislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafunza masahaba akaonyesha njia zote, atakayetumia njia hamna ubaya na atakayetumia njia nyingine hamna ubaya. Hayo yote yaliwekwa katika nini? Katika maisha yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali linakuja lingine ndugu zanguni, ni swali la kitu jambo ambalo mara nyingi linaitwa basmala. Basmala ndugu zanguni ni bismillahir rahmanir rahim ambayo inapatikana katika sura al-Fatiha. Ifuate vizuri. Misikitini mashehe wanagawanyika. Kuna mashehe wakiswalisha tu, akishatoa takbira atasoma dua al-istiftah au dua al-iftitah, sawa, subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka mpaka mwisho, au wajjahtu wajhiya lilladhi mpaka mwisho. Utamsikia shekhe moja kwa moja anaanza bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, anateremka mpaka wala dhalin. Ina maana akimaliza wala dhalin utamsikia mfano akitaka kusoma Yoyote, mfano alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, haanzi na bismillahir rahmanir rahim. Swali liko ni hili, ameanza mwanzo wa sura? Hakuanza mwanzo wa sura, ameanza mwanzo wa sura. Na kawaida inabidi aanze na bismillah, lakini bismillah haisomi kwa sauti ya juu, bali anaisoma na sauti ya ndani kama atasoma sura yoyote. Lakini wanavyuoni wengi wao au baadhi yao wanakubaliana kwamba hii aya bismillahir rahmanir rahim ni aya katika sura al-Fatiha na sio aya katika sura zingine. Wasababu yani hii ibakike kichwani. Wanavyuoni wanagawanyika ya kwamba bismillah ni aya miongoni mwa sura al-Fatiha. Ama katika sura zingine za kubaki bismillahir rahmanir rahim ni ufunguzi tu, lakini sio aya katika nini? Katika sura hiyo. Mfano qul huwa Allahu ahad, ina aya ngapi? Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, aya nne. Na wala hauwezi kusikia mtu anakuambia kwamba qul huwa Allahu ina aya ngapi? Ina aya tano, kwa sababu akisema kama ni aya tano atakuwa ameongeza nini? Bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo bismillah haitabii kwamba ni aya katika qul huwa Allahu ahad, lakini kwenye sura al-Fatiha ikatajiwa ya kwamba ni moja miongoni mwa aya. Yani tutakuwa kusema na nini kwa hiyo sasa kwanza nasema اتفق العلماء على أن البسملة بعض آية في سورة النمل. Wamekubaliana wanazuoni wote ya kwamba hii aya bismillahir rahmanir rahim ni aya katika sura An-Naml. Hawasikilizi tuko sura An-Naml, kwa sababu katika sura hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka aya hiyo ndani ya aya, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Tuko kwa kwa hiyo hii bismillah katika sura An-Naml ni aya katika nini? Katika sura An-Naml, au ni kipande cha aya katika sura An-Naml. Haya, wakasema sasa واختلفوا في البسملة الواقعة في أول السورة إلى ثلاثة مذاهب مشهورة. Wote wanavyuoni wakagawanyika sehemu tatu. Hizi ni elimu ndugu zangu, nataka uzifuate, kwa sababu wakati unasoma bismillah unakuwa unajua ni aya au sio aya, kwa sababu bismillah inapatikana katika kila kichwa cha sura na inapatikana katika sura Naml, lakini katika ndani ya sura, sio mwanzo. Mwanzo kuna ingine bismillah. Kwa hiyo tunasema kwamba katika sura Naml kuna bismillah, bismillah mbili. Kuna ya mwanzo kabisa wakati tunaanza sura hii na kuna ya kati wakati tunasoma sura hii. Kwa hiyo wanavyuoni wakagawanyika sehemu tatu. Ndio nataka tuzijue sasa. Wamegawanyika sehemu tatu kuhusikana na bismillah za mwanzo wa sura. Kikundi cha kwanza, ndio uandike sasa upate vizuri, kama ni elimu. Anasema al-awwalu annaha ayatun min al-Fatihati wa min kulli suratin وعلى هذا فقراءتها واجبة في الفاتحة وحكمها حكم الفاتحة في السر والجهر. وأقوى دليل لهذا المذهب يعني حديث نعيم المجمر قال صليت وراء أبا هريرة. Swali la kwanza ni kwamba wanasema kubaliana kikundi cha kwanza ya kwamba annaha aya min al-Fatiha, ya kwamba hiyo bismillah ni aya katika sura al-Fatiha, ya kwamba ni nini? Ni aya katika sura al-Fatiha. Wa min kulli suratin, na ni aya pia katika kila sura. Ina maana hauwezi ukasoma qul huwallahu bila kusoma bismillahir rahmanir rahim. Maana ukitoa bismillahir rahmanir rahim umevunja aya katika sura al-Ikhlas. Kwa hiyo wao wakasema unalazimika kuzisoma, yani iwe siri siri au nini, wazi wazi. Kwa sababu kikundi cha kwanza. Sasa dalili yao ni nini? Anatuambia kuna hadithi inapokelewa huyu Naim al-Mujammar au Mujmar qala sallaitu wara Aba Huraira. Huyu sahaba anasema niliswali nyuma ya Abu Huraira.
Moja Abu Huraira anaswalisha, akaswali nyuma yake. Tumsikilize, anataka atupe dalili gani ya kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya katika sura al-Fatiha, pia ni aya katika mwanzo wa kila sura. Anasema faqaraa, aliposwali nyuma ya Abu Huraira akamsikiliza, akamsikia Abu Huraira anasoma Bismillahir Rahmanir Rahim, thumma qaraa bi umm al-Quran, akamsikiliza na akamsikia Abu Huraira anasoma Bismillahir Rahmanir Rahim, kisha akasoma mama yake ya Qur'an. Sababu mama ya Qur'an ni ukisikia tunakwambia Umm al-Qur'an, mama yake ya Qur'an ni hiyo sura al-Fatiha, kwa sababu kila kitu kina mama na Qur'an mama yake ni nini? Kwa hiyo huyu mtu anasema kwamba alimsikia, kwa sababu kama alimsikia Abu Huraira anatuonyesha kwamba huyu Abu Huraira miaka yake yote kaswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo maelezo na mafunzo yake yote ni kwamba anayapokea kutoka kwa nani? Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika hadithi nyingine Bwana Mtume anasemaje? Walladhi wa fi akhirih qala walladhi nafsi biyadihi. Katika mazungumzo ya sahaba baada ya kumsikia Abu Huraira amesoma al-Fatiha, amesoma bismillah na kisha kaisoma mambo yake ya Qur'ani, anasema walladhi nafsi biyadihi. Huyu Abu Huraira anaapa na huyu sahaba anamsikiliza. Abu Huraira anaapa kwa nini? Sikiliza, ni lengo gani au ni sababu gani inamsababisha Abu Huraira kuapa? Anasema walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Inni la ushabbihukum salatan bi rasulillah, inni la ashbahukum salatan bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yani mimi ndiye mtu ambaye anawaonyesha sana kabisa aliyesali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani anamwambia hakuna mtu ambaye anasali kama jinsi alivyoswali Mtume kama nani? Kama Abu Hurairah. Sawa, maana yake kuambia kwamba nilivyoswali ndivyo jinsi bwana Mtume alikuwa akiswali, na wala ategemee kwamba kuna mtu anaweza akaswali zaidi ya kitu anayoswali kulinganisha sana bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni aya ya kwanza au ni dalili ya kwanza, ni kikundi cha kwanza. Kwa hiyo ndugu Muislamu, umepata faida ya kwamba al-basmala ambayo ni bismillahir rahmanir rahim, kikundi cha kwanza kwa mujibu wa hadithi hii ya huyu sahaba akiswali nyuma ya Abu Huraira, anathibitisha kwamba kusoma al-Fatiha ni aya katika bismillahir rahmanir rahim ni aya katika al-Fatiha. Pia kadhalika unalazimika kuisoma katika sura zote zingine, na ndio maana katika nchi za magharibi, sawa, nchi za magharibi ambazo wengi wao wanampata madhehebu yao ni madhehebu ya Imam Malik, utamsikia hata akisoma sura yoyote lazima asome bismillah. Yani maana anaposoma al-Fatiha kama kawaida anasoma bismillahir rahmanir rahim, na mfano akitaka kusoma wala asri anaitanguliza na nini? Na bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo ndugu Muislamu, utakapomuona mtu kama huyo nyuma yake usiseme ni mtu wa bid'a au ni mtu wa uzushi. Pata elimu ujue kwamba akisoma hivyo ana kitegemeo au ana sehemu ambapo anaelekea au anategemea. Hicho ni kikundi cha kwanza. Na ndio faida ya mlango wa fiqh huu, ndugu zangu Waislamu, kwa sababu inakupatia mawazo pana ili uone, usije ukamcriticize mtu bila kufahamu kwa nini unamcriticize, kwa sababu labda wewe una madhehebu tu ya aina moja, ukiona mtu mwingine anafanya ibada zake aina nyingine ukajua jamaa amezua hayo hayakuwepo fahamu. Kwa hiyo hilo lipo na kulizingatia. Ama kikundi cha pili cha wanavyuoni wanaozungumzia kwamba bismillah ni aya au sio aya, wanasema annaha aya mustaqilla, ya kwamba annaha ayatun mustaqilla unzilat litayammum walfasl baina suwar. Wanasema kwamba al-Fatiha hiyo ni aya, ni sura, au al-Basmala ni aya iliteremshwa kivyake ili ya kuweza kutofautisha sura kwa nyingine.
Kwa sababu ili Mtume sallallahu alaihi wasallam atambue kwamba sura ilikuwa inasomewa na Jibril, hapa ndio mwisho wake. Jibril anasema nini? Na bismillahir rahmanir rahim. Ndio tuwafuata watu wasikie vizuri. Wa anna qira'ataha fil Fatiha jaiza, na kusoma basmala katika sura al-Fatiha sio lazima, bali ni kitu kinajuzu. Hata vizuri katika dini tukisema yani jaiza ni jambo ambalo linajuzu. Kwa hiyo kama haukusoma, ukisoma, haukusoma hamna ubaya, sawa eh? Kutokana na mujibu au muono wanavyoni, bali wakasema bali mustahaba, ni jambo linapendekezwa tu, lakini sio lazima. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, tayari rai mbili unazo kama Muislamu na msomi katika swali hili la nini la bismillahir rahmanir rahim. Na wakasema na si katika sunna, kikundi cha pili wanaendelea, wanasema si katika sunna kuweza kuisoma kwa sauti wakati kuna swali, hususan katika sala za alfajiri na maghribi na isha. Wanasema laisa min sunna wala yusannu aljahru biha, wala sio lazima mtu aitoe. Unasema Allahu akbar, alafu unaanza alhamdulillahi rabbil alamin bila swali, bila kusoma albasmala. Kwa hiyo mimi nikiwa kwangu nyumbani, ukaingia nikakusalisha, ukanisikia nasoma bismi Allahu akbar, nikasoma bismillahir rahmanir rahim, unajua anafanya anapata kikundi cha kwanza. Si utasikia Sheikh anasema Allahu akbar, sala alfajiri, anaanza kusoma alhamdulillahi rabbil alamin, anakuwa kwa kikundi gani? Cha pili. Kwa hiyo anakuwa hana matatizo yoyote katika jambo hili. Hawa huyu ni Anas anatuletea katika dalili ya kwamba kikundi cha pili kinatuletea dalili ya sahaba anaitwa Anas. Anas huyu ndugu zangu Waislamu ni sahaba ambaye alilelewa katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani ni katika watu ambao waliishi maisha ya Bwana Mtume na wakaona mengi sana katika maisha yake. Tuko anasemaje? Anas anasema sallaitu khalfa rasulillah sallallahu alaihi wasallam, niliswali nyuma ya Mtume, wa khalfa Abi Bakr, na nikaswali nyuma ya Abu Bakr. Nani huyo anazungumza? Anas. Wa Umar, na nikaswali nyuma nani? Ya Umar. Wa Uthmana, na nikajaliwa kuswali pia nyuma nani? Ya Uthman. Wakanu la yajharuna bibismillahi rrahmani rrahim, na walikuwa hawasomi jahara bismillahi rrahmani rrahim. Unasikia hizo dalili anakupatia kwenda kuanzia kwa Mtume na kwenda kwa Abu Bakar na kwenda kwa Umar na kwenda kwa Uthman na kwenda kwa Uthman. Anakwambia wala sikusikia wakisoma, wakanu la yajharuna, walikuwa hawasomi bismillahi rahmani rahim jahran. Sasa swali liko hapa ni hili, huku tumemkuta mzee Abu Huraira amesoma jahran. Hapa sasa ndipo wanavyona sikiaga ittafaqa alulama, yani wanavyona wamekubaliana. Abu Huraira kigogo katika masahaba, mzee wa hadithi, alafu uko na Anas ibn Malik pia alielelewa katika nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na unafahamu kwamba Abu Huraira ni sahaba ambaye aliombewa Bwana Mtume asisahau hadithi yoyote ambayo alisikia kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Kwa hiyo anasema hicho ni kikundi cha pili. Kikundi cha tatu sasa kinasema annaha laysat biayatin min al-Fatihati wala min ghayriha, yani bismillahir rahmanir rahim sio aya katika sura al-Fatiha wala hata sio aya katika sura yoyote katika Qur'an. Sijui mnasemaje. Hicho ni kikundi cha ngapi? Cha tatu. Lakini kumbuka hii bismillah ambayo inapatikana katika sura An-Naml sio bora wanagusia hapa kikundi cha tatu, kila bismillah iliyotangulia sura, yani mwanzo kama kichwa, hiyo bismillah sio aya katika sura hiyo, isipokuwa ile ambayo inapatikana katika Sura An-Naml. Na wakapinga vikali ya kwamba wala sio aya katika sura gani? Katika sura Al-Fatiha. Ikiwa kikundi cha ngapi? Sasa wakasema wa anna qira'ataha makruhatan sirran wa jahra, na mtu kusoma bismillah kwenye sura Al-Fatiha na kwenye sura yoyote basi ni jambo ambalo linachukiza, yani liko makruh. Usome yani sio lazima. Na ndio maana ukiingia katika misikiti ambayo hawasomaji Al-Fatiha katika sura yoyote, alafu ukaingia ukasoma Al-Fatiha, wakikuheshimu sana, wanaweza kukuvuta taratibu wakakutupa nyuma, na wewe ni imamu, kwa sababu utajua jamaa ameleta nini, ameleta wewe mzushi yani انت كيف يعني انت من اهل البدع ولا كيف؟ Yani wewe katika kwa bid'a ama vipi? Kwa sababu gani? Kwa sababu umeleta jambo lipya kabisa. Na hapa ndugu zangu Waislamu, wakati wewe msomi unafahamu ya kwamba hayo ni masuala ambayo mna ndani ikhtilaf, unakuwa umetulia kabisa. Atakayesoma Al-Fatiha akasoma na bismillah, falillahi alhamdu, uko safi kabisa. Atakasoma sura yoyote akasoma na bismillah, uko sawa kabisa, kwa sababu haya yote yalithibiti na yakawepo zama za nani? Za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anakwambia sasa mwalimu, haya madhehebu ya mwisho haya ambayo yanapinga Al-Fatiha katika, yanapinga bismillah katika sura Al-Fatiha na katika sura yoyote katika Qur'ani, mwalimu hapa anakwambia wa hadha al-madhhab laysa bilqawi, madhehebu haya ni madhehebu dhaifu. Yani kumbe tunaelewa kwamba pamoja na kuwa kuna ikhtilafu ambazo zimepatikana, lakini kuna madhehebu ambayo yanakuwa yanahesabiwa kama ni madhehebu dhaifu, hayana nguvu, na kama hautayatumia inakuwa ni bora sana zaidi. Swali linakuja ndugu zangu Waislamu, huyu kuna sahaba anaitwa, kabla tujaleta swali, kuna msomi anaitwa Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim huyu ni msomi pia, masha Allah, amemjalia kipaji katika elimu. Anakwambia al-madhhab al-awwal wa thani, kuhusu madhehebu ya kwanza na ya pili, ambayo tumefafanua punde tu, hapana madhehebu ya tatu. Sawa, anasema faqala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam yajharu, akidhihirisha bismillahir rahmanir rahim taratan. Kuna wakati alikuwa akidhihirisha bismillah katika sala zake bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuna wakati alikuwa fani hadhihirishi. Na mtume akifanya jambo huku akifanya hivi na huku akifanya hivi, lengo katika dini anakusudia nini? Anakusudia kuweka wepesi katika nini? Katika dini. Mfano wake ni wale masahaba wawili walikosa maji wakatayamam. Walipotayamam wako njiani wanarudi, maji yakarudi. Maji yaliporudi au wakapata maji, mmoja akasema ama mimi tayari nimeshaswali, sitoswali tena, nitaswali swala itakayokuja. Ama mwingine akasema ama mimi nimeswali bila udhuru, nimeswali kwa kutayamam, midhali maji yanapatikana, acha nitawaze niswali tena. Yule wa pili akatawaza akaswali, wa kwanza hakuswali. Walipofika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamuuliza Bwana Mtume, ya Rasulullah, sisi hapa tuna majukumu au tuna maulizo. Tatizo gani? Tumekosa maji tukatayamam tukaswali, tulipokuwa njiani tunaelekea nyumbani tukapata maji, mimi nikapata, nikachukua maji tena nikasema nitawaza niswali, na nikafanya hivyo. Wengine mwenzangu hapa hakuswali, akasema tayari nimaliza. Tuhukumie hali hii ya Rasulullah. Sikiliza Mtume anasemaje sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, ama wewe wa kwanza uliyeswali kwa kutayammum, swala yako umepatia na uko sawa kabisa.
Na ama wewe ulioswali mara ya pili baada ya maji kurudi, umepatia sala yako kama kawaida na umeongeza sunna. Umefanya nini? Umeongeza sunna. Ina maana swala yako ile ya pili ni nini? Ni sunna. Au itabidi kwamba kwa sababu mtu haswali sala mara pili, mtu haswali sala mara pili katika dini hamna. Kama umeswali maghribi, umefika fasi kuna Waislamu wanaswali maghribi tena, hamna ubaya kuingia na ukaswali. Lakini sasa kuwa makini ndugu zangu Waislamu, mimi nimeingia pale, nimeshaswali maghribi, nimekuta wewe umeswali, sawa, karibu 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 karibu, uswalishe. Mimi tayari nimeshaswali swala yangu hii nitakayosali mara ya pili, wananiomba sasa niwaswalishe. Je, hapa mimi swala yangu hii imehesabiwa kwamba ni faridha ama ni sunna? Ni sunna. Kwa hiyo wewe kama Muislamu lazima uambie watu, mimi nimeshaswali lakini nitakusindikizeni. Kwa hiyo imamu wenu apita swalishe, au tizameni wewe ile swali afanye swalishe, kwa sababu wewe kwa kutokujua unaweza kuharibu swala za watu. Imamu anaswali sunna, maamuma anaswali faradhi, na lazima imamu na maamum wote wakutanishe nia moja. Ila kuna nafasi ambapo natokea sema na mara nyingi sana kuingia msikitini, kuna baadhi ya madhehebu anakataa kabisa, mtu anaswali zake sunna, anakuja mtu anakuja kwenye bega katika ishara kumwambia na kufuata, labda mtu amechelewa magharibi. Madhehebu zingine ukimpiga mtu kwenye bega anakuonyesha hivi, yaani tufanye mfuate, kwa sababu yeye anaswali sunna, sawa. Anaimani kwamba midhali mimi naswali sunna na unataka kuswali magharibi, hatukutanishi. Lakini sasa katika maswala ili tupate faida kidogo tu, katika sala ya Ijumaa, sala ya Ijumaa ukidiriki rakaa ya pili Ijumaa umeipata vizuri. Ukidiriki Ijumaa ya pili rakaa ya pili Ijumaa umeipata. Na imamu akitoa salamu na simama unalipa rakaa hii iliyokupita. Rakaa ya pili ikikupita tu Ijumaa hauna, Ijumaa hauna, lazima usali nini? Dhuhuri. Kwa hiyo umemfuata imamu katika sala ya Ijumaa, lakini wewe unapomaliza imamu manuizi yako sasa unasali nini? Unasali dhuhuri. Imamu pekee mmoja akasema hapana, mizali imamu hajatoa salamu tu, mizali hajatoa salamu, basi tayari wewe fanya umediriki Ijumaa. Ukimwahi kabla hajatoa salamu ya pili, Ijumaa unayo. Weka akitoa salamu simama, kila rakaa yako hivi mbili, uko na Ijumaa, ondoka nyumbani. Lakini wanavyuoni watatu au madhehebu matatu yote yanakubaliana kwamba rakaa ya pili ikikuponyoka fala jumaa lak, hamna Ijumaa, lazima ulipe nini? Dhuhuri. Tunaendelea. Mtu ameingia dini hajui kusoma Al-Fatiha, anataka aisome Kiswahili au anataka aisome Kirundi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndio maana yake dini hapo, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye rehema ndogo ndogo na mwenye rehema kubwa kubwa. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu mlezi wa ulimwengu. Arrahmanir Rahim. Yani yeye sasa kutoka takbira anaanza kusoma hivi Kiswahili. Marekani patikana mtu yani mwanamke tena amesalisha watu, mwanamke sasa anakupigia sura al-Fatiha Mkiingereza, anakwambia nini mtaswalisha vipi watu ndio wasikii. Lakini mwanamke mpaka hivi sijamuona tena, nadhani shakapotea. Alipotelea wapi? Allahu a'lam. Hapo tunaambiwa ikiwa mtu hawezi akasoma al-Fatiha, ameingia akili, hawezi kumfundisha eti masaa mawili al-Fatiha haijui. Sasa huyo mtu ataswali vipi? Ndio tunakwenda sasa. Huyu mtu lazima afundishwe.
Na hata kama akiisoma vipande vipande, midhali tu alikuwa na nia kuisoma, basi hamna ubaya. Na kama hataweza, basi akikaa kimya hamna ubaya, na swala yake insha Allah Allah kuipokea. Na ndio maana ndugu zangu Waislamu, Uislamu ulipiganisha ya kwamba ibada zako zote katika swala ziwe kama vile amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, mwa mnaswali kama mlivyoniona mimi naswali. Mtume aliswali Mkirundi? Hakuwa Mrundi. Mtume alisoma aliswali Mkongomani? Alisoma nini? Mchana. Afrika alhamdulillah, tukiingia msikitini tukamkuta Mchina, tukaambiwa huyu Mchina njoo imamu, tukamkaribisha kumkaribisha. Al-Fatiha anasoma Mkichina, anasoma bismillahir rahmanir rahim. Wewe Mrundi na Mchina mkutani, lakini kwenye sala mnafanya mnakutana na Mchina na ndio inajua nini? Sio Uchina wala Urundi wala Kongomani, ni jina nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu anaombwa kusoma Al-Fatiha angalau, kwa sababu aya za kubaki au sura za kubaki sio lazima kuzisoma, lakini usikose nini? Al-Fatiha. Basi kwa hiyo ndugu Waislamu, na kama mtu huyu ambaye ni mpya katika dini atashindwa kabisa, mwalimu anakwambia hamna ubaya kumfunza zile adhkar, yani au anasema tu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, mpaka hapo atakapojaliwa kuanza kufanya nini? Kusoma. Kwa hiyo katika sala yake anafanya nini? Anamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo kwa ni moja, na ikawa ni moja miongoni mwa dalili za kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi inapokelewa na mtu anaitwa Rifaa ibn Rafi, mwandike yule ili usisahau. Mtu huyu anaitwa Rifaa ibn Rafi. Maswala ya kuto kujua kusoma Al-Fatiha wakati ni nguzo muhimu sana katika sala. Anasemaje bwana Mtume? Anakwambia anna nabiy sallallahu alaihi wasallam allama rajulan as-salah, Mtume alimfunza mtu mmoja katika kuswali, faqala in kana ma'aka Qur'an faqra, kama una chochote katika Qur'ani soma. Mtume anasema anamfunza mtu katika nini ya kuswali, akamwambia kama una chochote katika Qur'ani soma, wa illa, na kama hauna, faahmiduhu wakabirhu wahallilhu thumma kabbir. Yani Mtume anambia faahmiduhu, tena alhamdulillah, sawa, na ukimaliza hivyo wakabirhu, na useme Allahu akbar, na kama utashindwa useme nini? La ilaha illa Allah. Kisha mtakwambia thumma raka, kisha rukuu. Basi dini yetu hii nyepesi nyepesi, ad-dini yetu. Mimi nakumbuka wallahi, niko nyumbani, niko mdogo sana, kuna mama mmoja hivi au sister hao walikuwa wanafanya kazi makanisani hawa, sawa. Huyu mama aliingia dini katika Mkristo akaingia katika Uislamu, lakini baadaye ikaja kuonekana kwamba lengo lake ilikuwa si dini, bali lengo lake ni kwa sababu alikuwa anamfuata mtu ambaye alikuwa ni tajiri na alikuwa na kitumaini kwamba anaweza akaolewa na yule tajiri. Na kweli kabisa akatoka mumatira wake akaingia katika Uislamu na akavua zile kofia kofia zile kidogo, kisha akaolewa. Baada ya kuolewa, mimi kibinafsi miezi miwili mitatu nikamkuta siku moja kwake huyu mama. Nilipomkuta kwake nikamkuta yuko anasoma Al-Fatiha, lakini si Mkiarabu, anasoma Mkifaransa. Kisha ghafla akanambia, Hussein, Mbona dini yenu ni ngumu sana? Mbona dini yenu ni ngumu sana? Yaani mimi mtu kama mimi wala hata neno limoja la Kiarabu sina. Haya maneno haya kama hii sura Fatiha hii nitahifadhi vipi? Kwa kutaka nihifadhi maneno ya tamke, yani sio chini ya miaka miwili mitatu. Akaniambia bwana, nimeanza kuchoka na ninahisi kama labda naweza nikatoka. Ndugu zangu Waislamu, je, mtu kama huyu hisia zako kweli ameingia dini kwa ajili ya Allah au ameingia katika malengo ya kibinafsi? Mtu ameingia katika malengo ya kibinafsi. Na subhanallah, ndugu zangu Waislamu, mtu afanyie mchezo maneno ya Allah. Nilikuwa wakati nimeteremka nyumbani nilipiganisha sana nimuone mtu huyu, lakini kila nikiuliza yuko wapi, wananiambia ni vigumu kumuona. Kila nikiuliza mbona simuone, wengine nawaona. Mpaka pakatokea mtu akanipa siri, ambia bwana, ndugu yangu, mtu huyu alishaga kama panchi. Nafahamu panchi, yaani akili zake ni kama zimeshaga shagaruka. Na ndio maana katika dini, ndugu zangu Waislamu, masuala kama haya lazima mtu ayaweke hali ya kuwa ana imani ya kwamba ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani mtu usi unafanyia utani maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sura An-Najm kuna aya ukisoma inaitwa qismatun dhiza, qismatun dhiza. Katika sura An-Najm vijana wakawa wanapizana, biezi bwana ina mpango wala kabila ina mpango bwana, vipi yani? Yaani sisi tumetajwa mpaka Qur'an. Kijana biza huyo biza ni vile Qur'an, tupe tusikie ndio qismatun dhiza. Subhanallah, sema wallahi mtu kaanguka. Yaani maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unakuwa unawekea utani ndani yake, na mwisho kabisa mtu unaumia, mwisho kabisa unaumia. Na subhanallah, hayo yote ni kutaka kuonyesha kwamba dini yetu ni moja na Mola wetu ni mmoja. Kwa hiyo na kisomo chetu kinakuwa ni kimoja. Kwa hiyo sura Al-Fatiha uwe wewe hauijui, jitahidi kama kisi hadithi inakwambia fakabbirhu wa ahmidhu wa halilhu. Ni kuingiza mtu dini bado hajajua kusoma sura Al-Fatiha, basi mfunze jinsi ya kumkabir Allah, akisema huku nini Allahu Akbar, na aseme alhamdulillah, na aseme la ilaha illa Allah. Alafu ni majukumu yako wewe Muislamu uliomuingiza yule mtu dini aweze kufanya nini? Aweze kuitambua jinsi ya kusoma Al-Fatiha. Kwa Muislamu, yani hapo ni kwamba nakuwa mimi nimalizana na maswala ya Al-Fatiha na Al-Basmala. Nitagusia nguzo ya tano kwa sababu tumesema kwamba Al-Fatiha ilikuwa ni nguzo ya ngapi? Ya nne. Sawa, nataka ubaki kwenye line usipotee. Nguzo ya tano ndugu zangu Waislamu, ambayo ikikosekana katika sala ina maana swala yako ina upungufu. Nguzo yenyewe ni nini? Arrukuu, ni mtu kurukuu. Ni mtu kufanya nini? Kurukuu. Ukiswali ukasahau kurukuu ukakumbuka, lazima ile rukuu ilipe. Kwa sababu nini? Ni nguzo. Mfano unaweza kusoma wala amin, inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, kuliko kurukuu ukateremka sajda. Ukifika chini kwenye sajda tu ukikumbuka kama unaacha nini rukuu, lazima uinuke, panda tena juu, ilifanye uilete, kwa sababu ni nguzo muhimu sana. Swali laanguka kama hii hamna. Kwa hiyo tukasema Allah anatuambia katika Qur'ani, katika sura Al-Hajj, hii ndio dalili, aya 77, Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu, enyi mlioamini Irka'u, fanyeni ishara ya kurukuu. Ina maana sisi Waislamu swala yetu sio kusema kwamba tunajitengenezea wenyewe, ni maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan Allah anatuita ya ayuha alladhina amanu, Suratul Hajj aya 77, Allah anatuambia enyi mlioamini, irka'u, fanyeni ishara kwa nini ya kurukuu, wasjudu, na mfanye nini? Na msujudu. Swali liko hapa, ndugu Muislamu, kuna mtu akifanya rukuu mikono yake hii anaporukuu anaipeleka hapa katikati, yani anarukuu mikono yake haipo hapa kwenye magoti au kwenye makuti. Sawa, hii rukuu hii haipo katika dini, haifai. Au unamkuta mtu mgongo wake umepinda kama mtu anataka kuanguka, yani anakuwa kama yuko hivi. Tuko pamoja? Hii aina ya kurukuu kichwa kinataka kufika chini katika dini hamna. Au mtu anarukuu iko hivi. Swali liko hapa, hizi rukuu katika maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwepo, yani shingo lako au mgongo wako inabidi uwe barabara kabisa, usibaki juu kwa juu, usiteremke chini kwa chini, unakuwa kati kwa kati, alafu umenyoka sawa sawa. Na hiyo ndio rukuu ambayo tunaomba sisi kama Waislamu kutekeleza. Kuna mtu ambaye anarukuu lakini ni kama harukuu, yani akiteremka tu kwenye rukuu, mfano Allahu akbar, hata subhana rabbiyal azim mara moja atamaliza. Akiteremka tu hapa subhana rabbiyal azim, samia Allahu liman hamida, yani wewe unasema subhana rabbiyal azim, uko katika position ya samia Allahu liman hamida. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia aswa'u nnasi sariqatan alladhi yasriqu min salati, wawizi wakubwa au wawizi wa katika kuiba ni wenye kuiba katika sala zao. Ukisikia mwizi kabisa kavunja milango mpaka pasua madirisha, kaiba na materiali na kila kitu, basi huyo mwizi huyo ni yule ambaye anaiba katika sala yake. Vipi utaiba katika sala yako? Ni wakati unakuwa hautimizi yani nafasi, au wakati unaporukuu rukuu yako haitimiliki vizuri au haitimizi vizuri, na kadhalika sajda yako. Kwa hiyo ndugu Waislamu, kumbukeni hadithi tuliyosoma au tuliyopita. Hapa kumsalimia Mtume akamwambia nini? Irji' fasalli fa innaka lam tusalli, rejea usali au haukusali. Unafahamu kwa nini Mtume alimwambia irji' fasalli, rudi ukasali, hawakusali? Ni kwa sababu huyo mtu alikuwa akiswali, yani zile vijana zamani walikuwa wanasema yani speed, yani sala, mtu anakuambia nimeshamaliza, naambia bwana, hata kama ilikuwa unaenda kutawadha tu ulikuwa hujamaliza, itakuwaje swala? Sawa. Kwa hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa mujibu wa hadithi bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia lazima tujitulize wakati wa kufanya rukuu. Basi naona nitatosheka kwa siku ya leo. Naona tayari nimeingia kwenye halaka nyingine, Allah nisamehe kwa sababu tayari saa 2 na nilikuwa nimezubaa. Kwa hiyo inshallah nitakomea hapa, labda Sheikh Omar utanihurumia labda maswala inshallah wiki ijayo. Barakallahu fik.
Naam, wa iyyakumullah. Naam Sheikh. Leo
Utanihurumia Sheikh, leo nimepitiliza kidogo.
hamna shida, hamna shida Sheikh.
Sawa sawa, barakallahu fik. Basi kama kuna maswala inshallah tutaakhirisha wiki ijayo inshallah.
Inshallah, inshallah. Shukran.
Ya, basi atasemea hapo kwenye nguzo ya tano tu, alafu wiki ijayo tutagusia nguzo zingine Allah akisema.
Inshallah.
Inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.